Faqala Rasulullah sallam, Mtume akasema isna'u kulla shay, akasema fanyeni nao kila kitu hao wanawake wakiwa kwenye siku zao, illa nikaha, isipokuwa kile kitendo ndio kilichokuwa hakitakiwi. Sio nikaha manake kuoa, eh? Illa nikaha, isipokuwa kile kitendo tu ndio hakitakiwi, lakini yalobakia yote fanyeni pamoja, kuleni pamoja, laleni pamoja, changanyikeni pamoja, kumbatianeni, chezeaneni, illa nikaha, isipokuwa hicho. Kwa hiyo hadithi imekuja sawa sawa na aya, eh? Aya imesema fa'tazilu nisaa fil mahidhi, jiepusheni nao, lakini pale panapotoka haidhi, ndio pa kujiepusha napo. Na hii imesema illa nikaha. Wa fi lafdhi, katika tamko jingine imekuja illa aljimaa, isipokuwa jimaa tu ndio msifanye nao. Hadithi rawahu aljamaa illa al-Bukhari, isipokuwa Bukhari. Qala an-Nawawi, akasema Imam Nawawi, walau itakada muslimun, na kama ataamini muislamu hilla jimai lhaidhi, uhalali wa kumuingilia mwenye hedhi, fi farjia, kwenye tupu yake, sara kafiran murtadda, atakuwa kafiri tena ameritadi. Kama kuna mtu atakuwa ye anavyoamini kwamba mwanamke mwenye hedhi kumuingilia ni halali tu, ikiwa yupo mwenye kuitakidi hivyo, basi huyu atakuwa ni kafir tena atakuwa ni murtadi, kwa sababu amepingana na aya ambayo aya ni mutawatir, na ukipingana na dalili mutawatir unakuwa ni kafir. Aya hii tulioisoma, eh? Walau faalahu, lakini kama atalifanya hilo tendo la kuunda safari na huyo mwenye hedhi, lakini akafanya ghaira mu'takidin hillihi, yeye haitakidi kuwa ni halali. Yeye anajua kwamba kumuingilia mwanamke mwenye hedhi ni haramu, lakini kafanya nasi akasahau. Unaweza ukasema hivi kweli mtu aweza akasahau kweli? Haya, yeye kasahau, yule yeye mwenyewe kajisahau. Yaweza tokea akajisahau. Kafanya yeye hali ya kuwa anaamini kwamba kufanya jambo lile katika hedhi ni haramu, lakini kafanya kasahau. Au jahilan hurma, au yeye hajui kwamba kuna uharamu, yeye hajui kwamba kufanya ni haramu. Au wujudi alhaidhi, au yeye hajui kwamba ana hedhi. Yeye kaondoka ajua mke wake yuko safi, kenda zake kwenda zake safarini wake, karudi, kurudi yeye akaenda tu mjini, hajui kwamba yuko kwenye haidhi. Au hata mwanamke mwenyewe wakati mwingine zakawa asijijue kwamba kaingia kwenye nini haidhi. Watu wakaenda mjini ndani ya safari ndo akaja akajua, kumbe mie niko kwenye kitu fulani. Ikiwa kafanya katika mazingira kama hayo, inakuwaje? Huyu aliyefanya hivi, fala ithma alaihi, hana dhambi juu yake, wala kafara, wala hana kafara ya kutoa. Yupi? Ambaye kamuingilia mwanamke kwenye hedhi akiwa ye haamini kwamba ni halali, ila kafanya ni kwa sababu alikuwa kasahau, au alikuwa hajui kwamba ni haramu ule kitu, au alikuwa hajui kwamba yule mwanamke ana hedhi. Pengine alimbaka mkewe au vipi? Wambakana watu wengine, shekhe anakuwa hawataki kwenda mjini eti. Jamaa subiri mpaka mwenzake kalala, piga pingu pu. Sasa pengine inawezekana akamwambia mie niko nje, mwambia wewe unataka kupapatua tu, lakini mie tunakwenda mjini hivyo hivyo. Alikuwa hajui. Msicheke, tuko kwenye kusoma. Msinione chale hivyo, mimi sio chale. Kwa hiyo huyo yeye hana dhambi wala hana kafara. Wa in fa'alahu amidan, ama akilifanya hilo kusudi, aliman bil haidhi, ajua kwamba huyo ana hedhi, wa tahrimi, na anajua kuwa jambo hilo ni haramu, mukhtaran, tena akalifanya kwa khiari yake, hajalazimishwa, fakad irtakaba ma'siyatan kabira, atakuwa amefanya asi kubwa kweli kweli. Kafanya kusudi, hajalazimishwa, ajua kuwa ni haram na ajua kwamba ana hedhi, wala hajalazimishwa, hajatozwa nguvu, basi huyu atakuwa amefanya kosa kubwa. Tena yajibu alaihi taubata minha, itamuwajibikia atubie kwa kosa hilo. Wa fi ujubi alkafarati kaulani, na katika uwajibu wa kutoa kafara kuna kauli mbili. Asahuhuma, kauli iliyokuwa sahihi yao, annahu ni kwamba la kafaratan alaihi, hakuna kafara kwa mtu huyo. Thumma qala, kisha akasema an-naw'u thani, Aina ya pili, an yubashiruha fima fawqa surati wa tahta rukba. Kauli ya pili akasema kwamba ni kauli inayosema mtu ana haki an yubashiruha, kukumbatiana naye na kuchezeana naye, fima, kwenye maeneo ambayo fauka sura, juu ya kitovu, wa tahta rukba, na chini ya magoti, wa tahta rukba. Hiyo kauli nyingine, kwa maana maeneo hayo tu kwenye kitovu juu yake huko ndio unaweza ukachezea huko, na kwenye magoti chini yake. Kuna kauli nyingine hiyo. Wa hadha halalun bil ijma'i, hili ni halali kwa makubaliano ya maulama wote. Wa nau'u thalithi, kuna aina ya tatu, kwa maana kauli ya tatu, an yubashiruha, wapo waliosema kwamba ana haki ya kukumbatiana naye na kuchezeana naye fima baina surati wa rukba, katika fima, kwenye ile sehemu ambayo iko katikati, baina surati wa rukba, katikati ya kitovu na magoti, sehemu katikati ya kitovu na magoti. Kwa maana maeneo haya tukisema katikati baina ya kitovu na magoti, maanake ni sehemu hizi. Tumefahamiana eh? Sio kuanzia, tutafautiane baina kadha. Neno baina maanake ni katikati. Ukisema kitu fulani kipo baina ya fulani na fulani, sio kwamba ndio kaanzia kutoka pale mpaka kwenye kipo katikati ya kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo baina surati wa rukba manake ni katikati. Hapa mfano ndiyo kuna magoti na hapa ndiyo kitovu, baina manake ni hapa katikati. Kwa maana kuna kauli ya tatu kwamba ni halali kumchezea sehemu hizi zilizokuwa katikati, pia baina ya magoti na nini na kitovu, pia ni halali kuchezea. Tumeelewana? Ndio haifai kugusa sehemu zile katika kipindi kile. Na kauli hii ndio ile iliyoungwa mkono na ile hadithi iliyoiputa hapa pamoja na aya iliyosema illa nikah, si ndio? Ina maana ni sehemu ile, na aya ikasema jiepusheni na mwanamke kwenye ile sehemu. Kwa hiyo ile tu ndo haitakiwi. Pia ipo kauli ya tatu inasema hivyo, ghaira al-qubuli wa duburi tu. Wa aktharu ulama, lakini maulama wengi zaidi ala hurmatihi, wameharamisha sehemu hizo kuchezea. Maana wamesema katika sadi dharia, shekhe, ukenda mpaka huko mara saa nyingine utakuja jisahau, utafika na kusikotakiwa kufika. Kwa hiyo wakaharamisha kwamba bwana we, kwenye kitovu nenda juu na magotini nenda chini huko, usiende huko juu zaidi. Tuko pamoja? Thumma ikhtara an-Nawawi, kisha akachagua Imamu Nawawi al-Hilli, ye akachagua msimamo wa uhalali, kwa maana ni halali bwana, ma'al karaha, lakini akasema ni halali pamoja na kwamba kuna uchukivu fulani. Kwa nini? Li'annahu aqwa, kwa sababu msimamo huo ndio wenye nguvu, min haithu dalili, kwa upande wa kidalili. Intaha mulakhasa, imeishia hapo ufupisho wake. Wadalilu alladhi ashara ilaihi, na dalili aliyoiashiria hapo, ma ruwiya an azwaji nabii, ni ile dalili iliyopokelewa kutoka kwa wake wa Mtume sallama, anna nabia, kwamba Mtume kana alikuwa idha arada, anapotaka, min alhaidhi shay'a, kwa mkewe ambaye ana hedhi akitaka jambo, alqa ala farjiha shay'an, alikuwa anaweka Mtume kwenye ile farji ya mkewe, anaweka kitu pale. Tuko pamoja? Anaweka kwenye ile sehemu ya farji ya tupu, anaweka kitu, kwa maana anavalisha nguo pale. Tuko pamoja? Kama ni kufuli, mshajua nikisema kufuli eh? Basi akishaeka pale tena huko yeye anatembea tembea kuliko bakia eh? Anafunga tu pale basi kitu, alafu kuliko bakia anaendelea na habari zake. Rawahu Abu Daudi. Qala al-Hafidh, akasema Hafidh, isnaduhu qawiyun, mategemezi yake ni sanadi yake ni yenye nguvu. Wa an Masruki bin al-Ajdai, na kutoka kwa Masruki bin al-Ajdai qala, akasema sa'altu Aisha, nilimuuliza mama Aisha, mali rajuli, ni kitu gani kwa mwanamme kinachomhalalikia, min imraatihi, kwa mkewe, idha kanat haidha, mwanamke akiwa na hedhi. Qalat, mama Aisha akasema, kullu shay'in illa alfarja, anahalalikiwa na kila kitu isipokuwa farji tu, kwa maana ule uchi tu. Hadithi rawahu al-Bukhari fi tarikhihi, imepokewa na Bukhari katika kitabu chake kinachoitwa katika tarikhi, sio ile sahihi Bukhari yake. Samahanini, tumekwenda muda umerefusha zaidi kwa sababu nilitaka tufike kwenye kituo kilikuwa pale, tuko juu ya mlima. Kwa inshallah tusimame hapo. Aliyekuwa anakwenda mbali tumruhusu inshallah, aliyekuwa haendi mbali basi kama kuna swali tuulize.